Jamani, ujumbe mnauona, nafikiri kila mmoja anauona ujumbe huu hapo ukutani kabisa. Hiyo ndio sheria mojawapo ya nyumba yetu. Chumba tunapanga shilingi 3,000 kwa mwezi. Chumba kwa mwezi shilingi 3,000. Karibuni jamani, Buza kwa Mpalange, Maji Matitu, Mbagala nzima hiyo, vyumba vimejaa. Nyumba za namna hii tunazo za kutosha, mimi ni dalali. Chumba tunapanga shilingi 3,000. Lakini miongoni mwa sheria ambayo tunaizingatia kubwa ni hiyo hapo. Uruhusiwi kuingia chooni ukagusa ukamwaga vimaji vyako, si unagusa vimaji vile. Mwaga maji ya kutosha. Ingia na maji umwage. Tunafahamiana kabisa Watanzania vyakula vyetu tunavyokula. Vyakula vyetu tunavyokula ndugu yangu, mzigo tunaushusha ni heavy duty. Kwa hiyo tumeamua kuandika sheria ili watu wasio kujisahau, kwa sababu ile heavy duty ukiishusha ikikaa bila kuflashiwa, ikifika jioni ule mzigo unageuka keki. Kwa hiyo jamani, hiyo sheria izingatiwe. Chumba kwa mwezi 3,000 haina shida.
Kiongozi.
Oe, niambie.
Hivi mbona wewe kama una hasira hivi?
Yaani hawa watu walitunga Kiswahili hao kuna vitu hawajaviweka sawa kabisa. Kuna kitendawili kimoja kinasema koti la babu lina chawa. Koti la babu lina chawa? Hivi nyinyi vijana wa siku hizi mnawajua, mnawasikia kwenye jamani, vijana wa siku hizi jamani wana chawa, wana kunguni. Yeah. Vijana wa siku hizi? Ah la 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 la. Ah, tena wana tabia wanasemaga mimi nakaa magetoni, nakaa magetoni. Nenda kwa hilo geto uone. Kula leki. Yaani kunguni kama defender. Kula leki. Alafu mnatuka kitendawili mnasema koti la babu lina chawa. Koti la babu lina chawa. Koti la babu lina chawa. Kwa hiyo wameona kwamba wazee ndio wanachawa tu, vijana hawana. Chini mambo yenu. Hebu watu waliotunga Kiswahili wajitahidi wabadilishe ile hicho kitendawili, waseme koti la babu lina chawa, waseme koti la kijana lina chawa.